Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha Dkt. Bashiru Ally Kakurwa kuwa balozi na kuwa katibu mkuu kiongozi, nafasi iliyoachwa wazi na marehemu Balozi John Kijazi aliyefariki dunia hivi karibuni. Akizungumza mara baada ya kuapishwa kwake, Mheshimiwa Balozi Dkt. Bashiru amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa imani kubwa aliyoionyesha kwake kwa kumteua katika wadhifa huo mkubwa, na ameahidi kutekeleza majukumu yake kwa juhudi na maarifa, kuzingatia sheria, taratibu, kanuni, mila na desturi za wadhifa huo.
Mheshimiwa Rais, leo siwezi kusema mengi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa mazingira ambayo nimepata uteuzi huu. Ulinipa kazi ambazo kwa ratiba zingeweza kuchukua mpaka mwezi mzima wa tatu, na tukaagana, na ilikuwa niondoke ama kesho au kesho kutwa kwenda kuanza kufanya kazi ambazo umenielekeza ndani ya chama. Jana jioni niko nasoma mafaili yangu, napata taarifa kupitia kwenye mitandao kwamba umeniteua. Mshtuko huo hauniwezeshi niseme mengi, bado natafakari sana.
Kwa upande wao, viongozi wa mihimili mingine ikiwemo bunge na mahakama wameahidi kutoa ushirikiano kwa Balozi Dkt. Bashiru katika kuiunganisha mihimili hiyo mitatu kwa ajili ya maendeleo ya nchi na Watanzania kwa ujumla.
Kwa kutambua nafasi hii kubwa sana katika taifa letu, ameahidi kumpa Mheshimiwa Bashiru ushirikiano anaostahili. Pamoja na salamu hizo ambazo amezitoa, amesema niseme hayo machache na ni kuombe ule ushirikiano ambao tulikuwa tunauzungumza aliyokuwa nao mtangulizi wako, tunautarajia pia kutoka kwako.
Mheshimiwa Balozi na Katibu Mkuu nimemfahamu muda mrefu na ninaamini yeye siku zote amekuwa ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere, alikuwa mwanafunzi wa Ali Hassan Mwinyi, alikuwa mwanafunzi wa Benjamin William Mkapa, alikuwa mwanafunzi wa Jakaya Mrisho Kikwete na ni mwanafunzi wako mzuri sana. Ninaamini kile alichoahidi yote atakifanya.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa